Ningeshukuru sana kama ningesaidika nilee watoto wangu kama mama wengine wenye wako na uzima. Ile maombi ningeomba Wakenya wenye hawako Kenya, wenye wako nje ya nchi, mwenye ananiona, kama tungeandikia Mungu barua, tumwambie Mungu leo ninataka kukuwa na shida, hakuna mwenye angeandika. Na kama tungekuwa tunatuma application, wenye wangekuwa watume washatuma, Mungu akawasaidia. Na mimi ningeenda niwaambie niandikieni application, tutumie Mungu angalau ajibu kama yangu. Sasa mimi nakaanga hapa, watu wa kwetu wenye wananiona, mimi nilitoka kwetu na shida, nikasema angalau wacha niende tu nitasaidika vile Mungu aliambia Ibrahimu, toka hata usiangalie nyuma. Mimi nilikuja nakaanga hapa na siwapigiangi simu niwaambie mashida zangu, lakini nawapigianga na wananisalimia, nawasalimia, lakini sijaona mtu wa kwetu mwenye ananipigia simu ananiuliza, sasa Kezia, tunasikianga uligonjeka. Hata vile wanaona kwa mtandao hakuna yule ameniuliza sasa unakaa aje na watoto. Sasa hiyo kitu inaniumanga sana, lakini naambia Mungu tu anipee. Hakuna kitu naomba kama tu kukuwa na afya njema ya mwili. Hiyo ndio utajiri namba moja. Nikisaidika tu nikuwe na afya njema nitashukuru. Sasa hata nikitibiwa nipone, sitaki kurudia kazi ya kuchuna majani. Ni kazi ngumu sana kwa afya yenye niko nayo saa hii. Kwa hii hali ni ngumu. Kukiwa na jua, siwezi nikakaa kwa jua. Nikiumwa na kichwa huwa natamani mbingu ipasuke, sababu ile uchungu nakuanga nayo ni kali. Ama ikuwe sasa nimeenda nikakunywa kitu moto ikinichoma. Watu wangu, my sisters, my brothers, Wakenya wote, ni uchungu sana, ni uchungu kama moyo huwezi ukanunua, huwezi ukanunua uhai. Hivyo naomba tu mnisaidie, nisaidieni tu kwa kupenda kwenu. Sina mbele, sina nyuma, mnisaidie nipone, mnisaidie hata kama ningepata hata mahali yenye ninaweza kaa na watoto wangu nikilea. Mi hakuna kazi inanishindanga. Shida yenye niko nayo tu ni hii mnaona ya afya ya mwili. Kama sasa hii uvimbe ilianza hata hii mkono nasikianga iko na uchungu, kuna mahali imevimba hapa hivi. Sasa nikigusa nasikia ni kama hii ndio kitu yenye imekuja hapa. Sasa it is a serious case na ninaomba tu mtoe pesa, muendelee kutoa pesa yenu. Kuna wale wananisaidia, endeleeni kunisaidia tu sababu haijatosha, hata haijafika nusu. Nilikuwa nimepigwa picha, nikakosa pesa, hata zimekwama hospitali, nikafanyiwa biopsy, zote zimekwama hospitali juu ya pesa. Nilikuwa nimeambiwa na daktari atanishughulikia, lakini sasa nimekaa sana, nimepiga simu, nimechoka. Ningeomba tu mnisaidie, kuna yule anaombanga shida.